Kabisa inasema Sara alikoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo desturi ilikuwa inakinzana na ile ahadi ambayo Mungu amewapa. Kwa ahadi ilikuwa inasema majira kama haya Sara atapata mtoto, lakini desturi inakataa kwa sababu Sara alikuwa amekoma katikati ya desturi. Kwa kuna desturi tofauti tofauti ambazo zinaweza zikasimama zikawa ni kikwazo katikati ya maisha yetu. Kuna desturi nyingi sana ambazo zinaweza zikasimama zikazuia. Kuna watu wanashindwa kufanya vitu ni kwa sababu desturi zinakataa. Desturi za kwao haziwaruhusu. Manake desturi ni kawaida ya vitu ambavyo tunavifahamu. Kuna mtu anafahamu kabisa kwamba ukifika miaka fulani mtu hawezi kupata mtoto. Hiyo ni desturi ambayo wanadamu tunayo. Kwa hiyo kuna wakati desturi za kibinadamu zikikoma, huwa tunatengeneza mentality kwamba hatuwezi kuvuka, hatuwezi tukaendelea tena. Lakini natamani nizungumze kitu kimoja siku ya leo. Yuko Mungu aliye zaidi ya desturi za kibinadamu. Kwa hiyo wanadamu tuna desturi zetu, lakini desturi ya Mungu haina ukomo. Yeye Mungu hana ukomo. Desturi zetu zinaweza zikakoma, lakini desturi ya Mungu haikomi. Yeye Mungu ni Alfa na Omega, yaani yeye ni mwanzo na mwisho. Kwa hiyo desturi yake inapita desturi za kibinadamu. Lakini natamani nizungumze jambo moja muhimu sana, jambo moja muhimu sana. Jambo moja muhimu sana.